Mtaalamu wa mafunzo katika shirika la Markup Christine Misiko alisema mbinu kadhaa za usalama wa zao hilo zimetekelezwa kuhakikisha halina sumu yoyote baada ya kuvunwa na kuhifadhiwa kwake.
In addition to sensitizing farmers, we have also trained master trainers, officers from AFA, KEBS, and KEPHIS. So these master trainers will also train some producers, inspectors at the border points in Busia and Malaba, traders in the markets within these counties that are known for groundnut farming.
Aliongeza kuwa mbinu bora za uzalishaji wa vyakula hadi vinavyokuwa tayari kwa matumizi ya binadamu husaidia kupunguza ama kukabiliana na magonjwa mbali na kuihakikishia nchi mapato kutokana na mauzo katika nchi za kigeni.
So the program seeks to improve food safety and market access in specific value chains in 12 counties that we're focusing on in the country in regards to improving the capacity, well, building the capacity of farmers in meeting food safety standards, international standards.
Mtaalamu huyo wa sayansi ya vyakula alieleza kuwa asilimia 80 hadi 90 ya magonjwa hasa yale yasiyo ya kuambukiza yanaweza kuzuiwa kupitia mbinu bora za kilimo na uhifadhi bora wa vyakula. Awali vifo vya sumu ya vyakula viliripotiwa katika kaunti za Makueni, Machakos na Meru.
That we launched last year in November. It's Dawa Bora, Mazao Bora, which sends out messages on the proper use of pesticides. And we've just recently launched the aflatoxins awareness campaign that seeks to create awareness on issues of aflatoxins, how to control it and how to manage it.
Purity Mwendo, Undugu TV.